Niko na mwananchi kweli kweli. Bana, mzee wangu, habari ya saizi?
Safi.
Pole na majanga yanayoendelea mpaka sasa hivi.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Foli.
Nikupe pole kwa hichi ambacho kinaendelea.
Ndio.
Mimi nataka uniambie hii hali ambayo inaendelea sasa hivi imekuathiri kiasi gani?
Imeniathiri vibaya mno kufuatana ndugu zangu wote wameathirika na majengo. Japo sisi tunakaa huko ng'ambo, lakini sasa wameathirika pakubwa sana. Natakiwa sasa yani huku wasikate miti kwa sababu ndio chanzo, na maana wahame wasikate miti, hata wanaolima waangalie sehemu ya kulima.
Unaiambiaje serikali kwa sababu jiji lilishawahi kupima viwanja hivi ambavyo makazi yanaendelea mpaka sasa hivi. Utaratibu huu ulifanyika kipindi cha nyuma za kugawa maeneo husika kwa wananchi.
Ndio.
Kwa upande wako una neno gani kwa serikali?
Ni maana serikali watafutie sehemu nyingine ya kwamba waweze hao walioathirika watafutie sehemu nyingine ya kukaa, maana hawana pa kukaa, wanakaa kwenye nyumba za watu wamehifadhiwa. Unaona?
Wewe huku na mashamba?
Mimi huku sina mashamba.
Pole kwa haya ambayo yanaendelea.
Asante, nashukuru.
Na mtazamaji wa KGTV, umemsikiliza mwalimu mkuu wa shule ya Generation English Medium hapa katika hili eneo la mlima Kawetere. Hakika ni eneo ambalo lipo karibu mno na tukio lilipoanzia. Ukitazama namna palivyo sasa hivi, kuna ufa unaonekana kwamba pengine linaweza likaendelea hili ambalo lilitokea siku ya Jumapili. Harakati gani ambazo zinaendelea sasa hivi? Uokozi ulifanyika, wahanga tayari wameshapatiwa eneo ambalo sio rasmi, lakini wapo eneo ambalo ni shule ya msingi ya Tambukareli.